Ni afueni kwa wafanyabiashara mjini Busia baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la Trademark East Africa kuanzisha ujenzi wa soko jipya litakalo gharimu shilingi milioni 35 katika awamu ya kwanza. Robert Malala anaarifu zaidi.
Kulingana na waziri wa biashara na viwanda katika serikali ya kaunti ya Busia Bi Judith Maketo, wamenuia kujenga soko la kisasa ili kupunguzia wafanyabiashara hao masaibu ambayo wamekuwa wakikabiliana nayo, ikiwemo kuuzia barabarani na bidhaa zao kuharibika haswa wakati wa msimu wa mvua.
County government imetoa shamba lakini Trademark East Africa ndio imetoa pesa kupitia kwa wafadhili kujenga hii soko. Hii soko ikishaisha itakuwa soko a model market ambayo itakuwa na sections tofauti kama lactating mothers, kutakuwa na section ya kustore vyakula, kutakuwa na lockable stalls mahali unaweza funga vizuri na kifuli. Pia kutakuwa na section ya kuweka vitu ambazo haziwezi refrigeration so that ukiwa na kitu ambacho kinaweza haribika hakiharibiki kwa sababu pengine ya jua ama kitu fulani. Pia na choo za wamama na choo za wanaume itahost pia Waganda. Na kile tunaomba sana.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kukabidhi mwanakandarasi ambaye atajenga soko hilo, afisa wa Trademark East Africa Simon Konzolo amesema kwa soko hilo litajengwa kwa awamu mbili, huku ya kwanza ikitazamiwa kugharimu shilingi milioni 35.
Hii soko wakati itakuwa imekamilika, kuna phase ya kwanza na phase ya pili. Phase ya kwanza tunakadiria kwamba itachukua karibu $350,000. Hiyo ni kama milioni 35, milioni 35. Na itachukua, wakati wa kwanza itachukua wachuuzi 160 hadi 200. Kutakuwa na phase ya pili ambayo tunatarajia kama pesa itaweza kuingia kabla ishe, tutaweza kuendeleza ili wachuuzi kufika kama 300.
Hatua hiyo imepongezwa na mwenyekiti wa muungano wa wanawake wanaofanya biashara za mpakani Bi Florence Atieno, ambaye amesema kuwa itasaidia wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wakitaabika kutokana na janga la corona. Aidha, Bi Atieno ameelezea kufurahishwa na mpangilio ambao umewekwa katika ujenzi wa soko hilo, kwa kila amekitaja kama kujali maslahi ya wanawake, hasa wale ambao wananyonyesha, mbali na usalama kwa watoto.
Wamekuwa hawana mahali pa kuuza kwa sababu walitolewa eneo penye walikuwa wanafanya uchuuzi yao. Hii soko itafaidi wakina mama wengi kwa sababu ina mradi mingi vile mmesikia. Tumedesign mpaka tumeweka mpaka daycare ndani ili tupunguze zile shida zenye zinatokanga wakina mama za child trafficking na pia zile kutokuwa na malezi bora kwa wamama na watoto, na itatusaidia na ita improve lifestyle ya wakina mama. Saizi wako kando ya mabarabara na unajua jinsi vile mapikipiki saizi zinakimbia katika hizo barabara zetu. Hata mtoto akiponyoka kidogo hivi, mtoto anaweza kupoteza maisha kwa sababu wako na mamake pale barabarani.
Wakati huo huo, baadhi ya kina mama ambao watanufaika na soko hilo hawakuficha furaha yao.
Siku ya leo tumekuwa na furaha sana, kwa maana tumelia machozi kwa siku nyingi kwa sababu ya kaunti yetu. Kama sisi tunahangaika hakuna sokoni, lakini leo Mungu mwenye huwa tunalia tumepata sokoni.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, kabla sija